Ndugu yangu, nimekaa nimefikiria, nimewaza, nimewazua na nimefikiria sana ndugu yangu kuhusu swala lako uliniambia kuhusu huyo Omari wako. Kiukweli Feti siwezi. Mimi nitawezaje kumiliki mabwana wawili wawili shoga yangu? Eh? Naanzia wapi na nawezaje shoga yangu? Mwenyewe unanijua.
Sonia, simaanishi kuwa umiliki wanaume wawili kwa wakati mmoja. Namaanisha kwamba umwache yule kidampa wako. Hivi, yani tena nakushangaa Sonia. Mtoto mzuri kama wewe, una kazi ya kuvaa na vidole vilivyopauka pauka hivi vya 3,000 3,000 hivi mpaka lini? Eh? Afu nisikize nikwambie. Omari ni mwanamume ambaye anajielewa. Ana hela zake, ana maisha yake. Emu changamka. Kuwa kama vile mtoto wa mjini. Wewe yule anakupa nini yule? Ana kazi tu ya kukufubaisha mtoto mzuri kama wewe, unazidi tu kuwa mweusi. Nisikize nikwambie. Mimi ni ndugu yako, sio rafiki yako. Urafiki sasa umepitiliza, umekuwa kama ni ndugu. Na ndio maana ninakupa dili kama hilo. Ina maana bado tu niamini, hutaki kunielewa?
Naomba unisikilize. Kwa hiyo unachoniambia huyo Omari wako huyo, hata kesho anaweza kuja kwetu kutoa barua, si ndio?
Yaani pindi tu ambapo nilipomwambia kwamba wewe hujawahi kuguswa na mwanamume hata mmoja, ndo kazidi kueuka, kazidi kupanda dau. Anataka yani atoe kiasi chochote ambacho unachokitaka wewe.
Feti, shoga yangu nimekubali. Nimekubali shoga yangu.
Mambo si hayo sasa.
Lakini usio unakuja kuniingiza kwenye mdomo wa kenge, kang'ato huku na huku.
Mungu, yani kama namuona huyo Omari anavyojishaua.
Sasa ole wako unichonje. Ole wako unichonje.
Ina maana mimi niamini?
Ah, unaweza ukaniambia hivi shoga yangu, kumbe naenda kuingia kwenye bwawa la ruba. Na ng'ato kote kote.
Hakuna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Yaani picha linaanza. Yaani wewe upo utakuwa kama vile Mwarabu.
Mungu. Sipati picha mama yangu atafurahi hatari hapa yale.
Kama nilivyokufahamisha kwenye simu, mpango wetu umeshaenda sawa. Nimeongea na Sonia na amenielewa kabisa. Kwa hiyo kazi ni kwako. Ila nakuomba kitu kimoja, ufanye haraka iwezekanavyo. Maana kuna mtu ambaye anataka mtolee barua Sonia. Kwa hiyo naomba dili letu lisiende tofauti ambavyo tulivyopanga.
Feti, unazungumzia uharaka? Yaani kwangu mimi uharaka ni kitu cha kawaida sana na ni kitu ambacho hakitaweza kushindikana. Sasa nikwambie kitu, yaani kwa kuwa tayari ameshafanya hivi kati ya tiki. Sasa nakwambia tu, mimi ninachokifanya sasa hivi nampigia simu mshenga wangu ili swala aweze kulifanya haraka iwezekanavyo.
Hata mimi pia napenda hivyo kwa sababu nimeongea naye kwa kirefu zaidi, japokuwa kulikuwa kuna ugumu ndani yake, lakini amenielewa. Na kingine tu labda nikukumbushe, mtoto wa watu yule nimemforce, nimemdhalimisha, ili tu akukubali. Sio siku mbili tatu umeshamuoa unaanza kumletea manjegeka. Sitokubali.
Feti, eh? Mimi wewe kufanya kitu hicho? Yaani kiukweli, kwa jinsi ambavyo yule mtoto ninavyompenda Sonia, siwezi kufanya kitu kama hicho. Na kingine kitu ambacho tu nikwambie, kwa kuwa tayari ana vigezo vile ambavyo mimi nilikuwa navitaka, basi siwezi kufanya hicho kitu na kuahidi, ila tu nikupongeze, umefanya kazi nzuri. Kwa hiyo basi jiandae kwa zawadi.
Hamna shida.
Niseme asante.
Basi hamna shida, iko ndo ambacho ninachotaka kukisubiri.
Imeisha hilo.
Ujue Sonia, nafarijika sana ukiwa karibu na mimi. Pia kuna kitu nahisi nitafarijika mno. Ujue saa sana umepanda mti wa matunda, halafu huo mti ukaota matunda yake, yale matunda mwanzoni mwanzoni ukabahatika kuyala. Kwanza utaweza kuona utamu wake, pia na jitihada yake. Maana yangu natamani sana niwe mwanaume wako wa kwanza.
Faisal, hilo kwangu halina shida hata kidogo. Alafu si unajua kama nakupenda sana. Na wewe unanipenda eh?
Sana.
Basi kama unanipenda mpenzi wangu, naomba ufanye haraka sana. Utoke hapa uende kwa mama, ukajitambulishe, ujulikane pale, utoe barua, eh? Baada ya hapo utoe mahari, kisha tuoane. Wewe uone kama itakuwa raha sana mpenzi wangu.
Ni kweli Sonia, lakini si unaona maisha ninayoishi hapa. Natamani sana, ila nakuhakikishia kuna mambo yangu tu yakikaa sawa naweza nikakamilisha hilo.
Faisal, kumbuka kwamba kuna mtu anakuja nyumbani kunitolea barua hivi karibuni tu. Na mimi sitaki hilo swala, na ndio maana nikatoka huko nikaja kukuambia hiyo habari. Kwa sababu nakupenda na sitaki iwe hivyo. Si unanipenda?
Sana.
Basi utakuja.
Sonia, vipi? Karibu. Sonia, labda nikwambie kitu. Kwanza nimefurahi sana kwa kuweza kuitikia wito wangu. Lakini kitu kikubwa ambacho kilichosababisha mpaka nimekuita leo hapa, kwanza nakupenda sana. Yaani tangu ile siku ambayo nilikuona pale na rafiki yako nyumbani kwake, sikuweza kabisa kupata usingizi. Lakini tu kitu kingine ambacho ningependa kukwambia Sonia, nakuomba sawa, kwa kuwa tayari nimeshafahamu ukweli ambalo naambia rafiki yako Feti, lakini ningependa kikubwa nipate ukweli kupitia kwako. Je, ni kweli ambaye aliniambia Feti? Maana sisi watu wa Kigoma huwa tuna mila zetu. Ni kweli?
Ni kweli. Alichokwambia Feti kwamba mimi bado nipo katika usichana wangu.
Vizuri Sonia. Yaani sijui nikwambieje, lakini kwa ufupi mapenzi yameongezeka. Yaani kutoka katika 95% sasa amekuja 100%. Sonia, mimi ni kuahidi kwa kuwa umenidhihirishia mwenyewe basi sasa hivi mimi nampigia simu mshenga wangu.
Isiwe tu ikawa ni janja janja hapa katikati kuna kimchezo kinaendelea, ili mradi tu pata unachokitaka. Mimi nitakuwa sipo tayari mpaka ufanye mpango wa ndoa.
Sonia, nikwambie kitu mpenzi wangu. Siwezi kufanya hicho kitu.
Usiogope. Karibu sana. Asante. Utanizoea tu. Basi ngoja nikuangalizie hata kama kuna chai. Sasa kikubwa ni taarifa. Maana wasija wakaja washenga pale mama yako akachukulia kama ni ghafla sana. Taarifa ni kitu muhimu. Na wewe ndio mwenye kutoa taarifa.